Magazeti ya michezo kama ilivyo desturi yetu. Tunaanza na gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni striker Simba atua na rekodi ya Ronaldo na Messi. Hali kadhalika kuna waraka wa Blatter na Benitez atua rasmi Madrid. Man United mbioni kumnasa Alves na Kim Poulsen mambo kuchele Msimbazi. Tambwe awatumia salamu kina Kaseke. Naingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa ambapo ni habari kama tulivyoiona katika ukurasa wa kwanza ambapo striker Simba SC atua na rekodi ya Ronaldo na Messi. Kim Poulsen mambo kuchele Msimbazi. Ni kwamba kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mdenmark Kim Poulsen amepewa nafasi kubwa kumrithi aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Simba Mserbia Goran Kapnovic. Jamal Malinzi Tenga wamlilia Sepp Blatter na Tambwe awatumia salamu akina Kaseke. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Bingwa ni Kiemba awekwa njia panda. Mtibwa Sugar wanasema usajili wetu utakuwa bab kubwa. Hali kadhalika katika ukurasa huu tunaona habari picha ambapo ni wachezaji wakiwa wamevalia jezi mpya za timu ya Taifa Stars baada ya kuzinduliwa jana jijini Dar es Salaam. Chidiebere ajiengua Stand United na watakaotemwa Simba wajulikana wiki ijayo. Mwaikimba anukia Ndanda FC. Mtibwa Sugar usajili wao anasema utakuwa ni babu kubwa. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Bingwa ni kwamba TBF yajitoa kanda ya 5 na msimu mpya wa B-ball kitaa kuzinduliwa leo. Wadhamini wakwamisha wushu taifa na golf wanaume kushiriki kanda ya 5. Riadha taifa kurindima kesho Kibaha. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni mkwanja. Chelsea yaingiza pound milioni 99 England, United yaifunika Arsenal na Benitez atua rasmi Madrid. Wenger aitaka saini ya Benzema. Tunachana na gazeti la Bingwa ambapo sasa tunapata gazeti la Mwanaspoti na habari kuu hapa ni Tambwe amshawishi striker mpya Simba. Yanga mkichelewa mmeliwa, ni habari iliyopo ukurasa wa pili. Na ile habari tuliyoiona katika gazeti lililotangulia kuhusiana na mambo ya mkwanja ndiyo imeorodheshwa hapa kwa undani wake zaidi. Depay azuiwa asicheze na Kisiga azodoa usajili Msimbazi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti, Tambwe amshawishi na jezi mpya Taifa Stars. Na katika dakika 90 Yanga mkichelewa imekula kwenu, Kisiga azodoa usajili Simba. Katika ukurasa wa tatu, Messi aitoa Sputanza usingizini. Ni wakati wa sakata la kiungo mshambuliaji wa Simba Ramadhan Messi Singano dhidi ya uongozi wa klabu yake likizidi kushika kasi kwa pande hizo mbili kutunishana misuli juu ya ukweli wa mkataba baina yao. Chama cha wanasoka Tanzania Sputanza kimefanya jambo la maana. Kwa habari zaidi jipatie makala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Javu awagawa viongozi Yanga na Kiemba anukia African Sport. Coca-Cola Allianz zapanda daraja. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni kwaherini. David De Gea awaga wenzake Old Trafford. Na katika picha kuna wasifu wa David De Gea pamoja na taarifa zake nyingine. Katika ukurasa huo huo, Ronaldo agonga vyombo balaa na striker wa City amkataa Pogba. Katika magazeti ya michezo tunamalizia na gazeti la Mwanasoka ambapo habari kuu hapa ni Msimbazi raha, Simba yatua Burundi kininja na yanasa saini ya kiboko ya Tambwe. Katika ukurasa huo huo tunaona Uzimpya Stars, Faki ni Deo Njohole mpya Msimbazi. Kigogo Simba azidi kupata ulaji na Yanga wazuga kwamba hawataki wachezaji wa Simba. Hans Poppe aanika usajili mzima. Kiongera apiga bao la historia. Simba mawakala uchwara wanampotosha Messi. Chicago amwaga msaada kwa yatima Temeke. Na Rafa Benitez kocha mpya Real Madrid. Katika ukurasa wa pili ni kwamba Simba yatua Burundi kininja, Elmerek yajitoa Kagame na Kiongera apiga bao la kihistoria Kenya. Hans Poppe anika usajili mzima na mengine ni kama tulivyokwisha kuyaona katika ukurasa wa kwanza. Simba mawakala uchwara wanampotosha Messi. Kigogo Simba azidi kupata ajali na Serunkuma atoa la moyoni. Yanga wazuga kwamba hawataki wachezaji wa Simba. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka ambapo habari kuu ni lazima mkaze, ni Michael Ballack aipa mbinu Juve. Basi ni hayo tu tuliweza kuyachambua katika magazeti ya michezo, na sasa ni magazeti mengine, tukianza na Habari Leo. Dr. Bilal Magufuli waibukia Dodoma, watachukua fomu leo kuanza mchakato kuisaka Ikulu, na Mwandosya, Wasira, Makongoro na Amina tayari. Lowassa kuchukua fomu leo, Ngeleja kutangaza nia. Sita aanika sera zake akitinga Ikulu. Na tukizungumzia kuhusu mambo ya uandikishwaji Mwanza, ni kwamba uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa BVR umeanza Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Geita. Pia kuna habari kuhusu bandari Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema bandari ya Malindi haitabinafsishwa kwa sekta binafsi. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa pili wa gazeti la Habari Leo, ambapo habari kuu hapa ni Bilal Magufuli waibukia Dodoma na Sita anika sera zake akitinga Ikulu. Katika ukurasa wa tatu, vilio vya tawala bungeni, kifo cha Mwaiposa. Na katika ukurasa huo huo ni Sita aanika sera zake, ikiwa ni habari kutoka katika ukurasa wa kwanza. Habari picha pia inamwonyesha mwili wa aliyekuwa mbunge wa Ukonga Eugene Mwaiposa ukiwasili kwenye viwanja vya bunge mjini Dodoma.